News.
Kwingineko, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kuwa mpango wa kuagiza chanjo aina ya Pfizer na ile ya Johnson & Johnson unaendelea kama njia mbadala ya kutimiza mpango wa kuwachanja Wakenya kutokana na virusi vya korona. Waziri Kagwe ameonya kuwa licha ya maambukizi ya virusi vya korona kupungua katika kaunti zilizoorodheshwa kama hatari zaidi, maambukizi yanayoongezeka katika kaunti nyinginezo. Mwanahabari Saada Hassan anaeleza kwa kina.
Iwapo ulipata chanjo ya korona aina ya AstraZeneca, huenda ukapata chanjo aina ya Pfizer ama Johnson & Johnson ikiwa shehena ya pili ya chanjo kutoka India haitawasili ilivyotarajiwa.
Kenya is taking other steps as well. We have gone on the Africa platform to acquire also other vaccines, particularly Pfizer and Johnson & Johnson vaccines. And this is essentially to back up and to support what we would be expecting to get from the COVAX facility. So we are expecting to get from Pfizer, once we have concluded our deal, we expect to get at least 1 million doses per month from Pfizer, maybe another million from Johnson & Johnson once the production has been upped up. And that combined with what we can get from the COVAX facility, as in AstraZeneca, should be able to allow us to continue with the vaccination process.
India ina rekodi zaidi ya visa 200,000 kwa siku vya maambukizi ya homa hiyo hatari, jambo ambalo limesababisha kusitishwa kwa usambazaji wa chanjo ya AstraZeneca kwa mataifa mengine.
Serum Institute has written to us and talked about a delay to the end of May in terms of the delivery of the AstraZeneca vaccines.
Kwa sasa Kenya inategemea mpango wa COVAX ili kupata chanjo, vilevile msaada kutoka kwa mataifa mengine na kupitia Muungano wa Afrika AU. Wizara ya Afya imeshikilia kuwa sekta ya binafsi haitohusishwa kwa sasa kutokana na utata wa shughuli ya kutoa chanjo kwa Wakenya.
We will continue to service vaccines and service Kenyans for free vaccines without opening the private sector window because of the possibilities of, number one, confusion regarding how we are doing it in the country. Number two, accusations of our own people beginning to sell even what is free.
Huku kafyu ya mapema ikiendelea katika kaunti zilizoratibiwa kama hatari zaidi, waziri ameonya kuwa kaunti za Murang'a, Uasin Gishu, Siaya na Nyeri zinashuhudia ongezeko la maambukizi. Saada Hassan, KTN News.
Aliyekuwa OCS wa